Mimi ni bosi wako Neli. Utafanya kama ninavyosema. Utafanya kazi nje ya masaa ya kazi. Utafanya Neli. Namaanisha utafanya kazi.
Sintofanya Maya. Namaanisha sintofanya chochote kile. Fanya unavyotaka.
Nice. Unawaza nini? Mbona nakuita muda mrefu hapa unisikie?
Hakuna kitu, ni mambo tu ya kazini.
Naona Nelly ameamua kuendelea na Viola.
Hayanihusu, ni maisha yake Mariam.
Ni wazi kabisa bado mnapendana. Kwa nini msikae chini mkayazungumza na yakaisha jamani? Unajua madam, kiburi hakijengi mahusiano eh?
Fata mambo yako Mariam. Kama ulikuwa unayaweza sana, kwa nini mume wako alikusaliti mbele ya macho yako? Usitoe ushauri wakati yako yanamwagika.
Umeharibu mambo yangu na bado una ubavu wa kupuuzia wito wangu, si ndio?
Nisamee madam. Sikuwa nataka mambo yaende kama vile. Nilitaka kusaidia tu.
Nani ambaye amekwambia nahitaji msaada wako Ana? Ni mara ngapi nimekwambia ufungue mdomo wako wewe?
Nilikuwa nimefunga mbona. Sema tu nilivyotaka kuongea, timing ikawa mbaya.
Boss lady walking in the room so bold, eyes like fire and a heart of gold. Mashindano ya ofisini, vita vya mwituni. But her crown stays steady, hakuna wa kuichukua. Boss lady, boss lady, shining like the sun. Boss lady, boss lady, ain't scared of no one. Ubinafsi na madaraka, lakini yeye huinuka. Mapenzi moyoni anapenda hata anapochoka. Wanasema maisha ni mchezo wa kisu, lakini yeye anaendeshwa na hisia tu. Moyo wake ni ngome.
Hivi wewe una akili kweli? Ulipokuwa ukilala na Madam Nice, uliniweka mimi lefa eh? Yaani wa kuhesabu kama mimba imeingia au haijaingia. Na alipokuwa akilala na mume wake uliniweka lefa, nihakikishe kuwa hapati mimba. Ha?
Ana,
Mapenzi yalikuwa ni ya kwenu. Kwa nini mimi niwe katikati yenu? Mweze kunipelekesha kama gari bovu. Yaani unataka nikwambie mimba ni yako au sio yako? Kwani mimi ndo nimebeba? Nisikilize Jofu. Siku zote mtu ambaye anajua baba wa mtoto ni mama. Kwa hiyo kama unataka kujua sana, subiri mtoto azaliwe ukapime DNA. Au kama una bahati sana, arithi hilo kumu lako.
ninachotaka kujua hapa, ile mimba ni ya nani? Unanielewa? Na nina uhakika wewe unajua.
Wewe sio mwelewa, si ndivyo? Unataka nikwambie mimba ni yako, kwani mimi ndo nimeibeba? Kama unataka kujua sana, nenda kuongea na Madam Nice. Yeye ndio mwenye majibu sahihi na sio mimi. Alafu kwanza, kwa nini unataka kujua kama mimba ni yako? Unatakiwa kushukuru sana kwa hali uliyokuwa nayo. Kuwa mimba sio ya kwako, kwa sababu mke wako akijua sijui itakuwaje.
Nini nikijua?
Boss lady, boss lady, shining like the sun. Boss lady, boss lady, ain't scared of no one. Ubinafsi na
Ni kitu gani nikijua? Si ninauliza nyinyi? Ni kitu gani ambacho sitaki kukijua? Na kwa nini mpo hapa? Mbona mnaongea kwa kujificha ficha?
Jamani, mimi sihusiki na mambo yenu. Acheni kunigombania kama mpira wa kona. Malizeni wenyewe.
Unaweza kuniambia kinachoendelea? Au nikamuulize cha umbea wa ofisi?
Unajua Ana anapenda sana kuongea ujinga.
Sidhani kama ni ujinga. Maana Ana hakuwa kwenye mudi ya umbea kabisa. Ikimaanisha jambo ni serious. Haya, niambie. Umeanza kuvuruga nini baba wewe?
Yaani wewe sasa kile ukiona unajua mimi navuruga tu, si ndio?
Basi acha kujingatangata. Haya, niambie. Ana kasema wewe utaniambia. Haya, niambie na kusikiliza babangu.
Mke wangu mimi na Ana.
Usitaki kuniambia ulikuwa unamtongoza.
Eh? Unanichukuliaje? Mariam. Kwa hiyo sasa unaona kwamba mimi nitongoza tongoza sana, si ndio?
Haya, kumbe ni kitu gani mlichokuwa mnakiongea hapa mpaka umeshindwa kuniambia?
Ana alinikuta mimi niongea na simu na Madam Nice. Alikuwa ananiomba mimi nikamchukulie chakula. Na akaanza kuhisi labda kuna kitu kinaendelea baina yetu. Ndio maana.
Na wewe kwa nini bado unampelekea chakula?
Unataka nifanyeje sasa? Eh? Zaidi ya kuwa mlinzi hapa. Na unajua wazi kabisa huwa wananitumia toka mwanzo nimefika hapa. Yaani kama lula. Mara Jofu kalete hiki, Jofu kalete kile. Jofu nataka nikae, na wakati nilikuwa nafanya hivi toka nianze kazi.
Fanya vyote. Lakini sitaki tena ukaribu na Madam Nice. Na nilishamkanya. Nimeshamwambia sitaki kuwa karibu na mume wangu, lakini hataki kunielewa. Nitamfuata tena.
Hakuna haja kwa sababu tayari nimeshamkatalia na kumwambia kuwa sitaki unielewe vibaya. Amtue mtu mwingine.
Vizuri.
Wa jamaa, kwa bado hujapata project ya kwanza tu mpaka sasa hivi?
Ndio. Na niliwaambia kina Eric, wakaniambia kwamba watafanyia maelekezo waniletee, lakini naona bado kimya. Na waliniambia kwamba Ana ataleta, lakini simuoni mpaka sasa hivi. Kwa hiyo sijui nini kinachoendelea kati yao.
Basi atakuwa na kuangalizia. Ukizingatia na kufutika kwa kila kitu sio rahisi kihivyo.
Najua. Kwani we mwenzangu uko na mradi gani? Maana kuna uko busy tangu asubuhi.
Mradi mpya.
Mradi mpya? Yaani tofauti na huo wa msiti au?
Upo chini ya Madam Maya.
Oh. Kumbe mmeamua kupeana na bibi wako juu kwa juu sasa, si ndio?
Brother, mimi sijui mengine yoyote ndugu yangu. Mimi nimepewa mradi tu nifanyie kazi. Hayo mengine mimi sifahamu chochote kile.
Haya bana. Angalau yako wewe sasa uko busy na kazi.
Kwa nini usiende kurudisha data?
We mzee, bora nilale hapa. Yaani tena kwa heshima zote kabisa. Najua Viola ni mpenzi wako mzee. Kwa hiyo unaweza ukampigia promo ukampigia pande, ila utanisamehe, siwezi kuifanya hiyo kazi. Sawa? Siwezi. La, bora nilale zangu tu hapo kwenye kiti. Alafu hujaniambia kitu. Hivi jana ulitoka naye kweli?
Bado tuna muda. Tusimame pale tuongee kidogo. Imekuja na Alvin mkawa wapenzi, eh? Maana mmeondoka mkawa kama paka na chui. Alafu mmerudi mmekuwa wapenzi. Inakuwaje yani? Maana mmoja alikuwa amesafiri, alafu mwingine alikuwa anaumwa. Ni kama bahari na nchi kavu. Hapana. Ni kama ardhi na anga. Yaani kila nikifikiria sielewi.
Hii ni siri. Nikikwambia naomba usimwambie mtu. Ana, najua huwezi kunyamaza, ila ukimwambia mtu sitokusamehe kabisa.
Wewe ongea tu, siri yako iko salama na mimi.
Ukweli ni kuwa mimi sikusafiri, nilienda kumuuguza Alvin.
Unasema? Wewe ulienda kumuuguza Alvin?
Ndiyo, maskini, nilienda kumuona. Alikuwa hospitali peke yake, hakukuwa na mtu wa kumpelekea chakula. Nikamwonea huruma, nikampeleka nyumbani, na hata huko nyumbani hakukuwa na mtu wa kumwangalia.
Hivi ni wewe ulianza kufanya kazi ya Kigamboni?
Hapana, itakuwa ni Ana.
Kuna kitu hakipo sawa hapa. Nahisi nikipata original mambo yatakuwa sawa.
Wewe, unafanya nini? Kwa nini usingemsubiria akafika? Mwenyewe unamjua, akikukuta hapo, sidhani kama mtaelewana.
Nimelipata. Mbona hamna password?
Kweli?
Ndio. Ngoja ni forward kwangu ili nilisome vizuri. Tayari. Nimeshapata. Sasa naweza kufanya kazi yangu vizuri. Naona hili nilokuwa nalisoma lilikuwa halijakaa vizuri.
Nikaja ofisini, nikafikiria, nikaamua kumtoa hospitali na kumpeleka nyumbani kwake. Nikaanza kumhudumia.
Yaani ulihatarisha kazi yako kwa sababu ya Alvin? Kwa sababu ya mapenzi tu?
Unajua ni kiasi gani nampenda Alvin Ana, na niliamua kutumia nafasi hiyo ya kumhudumia ili kufuta hisia zangu zote kwake na kuendelea na maisha yangu. Lakini Mungu anajibu usivyotarajia. Wakati namhudumia na kumuonesha upendo wangu kwake, alitambua na hatimaye akafungua moyo wake kwangu.
Na Alvin alikubali kabisa ukakae nyumbani kwake.
Alikuwa hana namna, alikuwa anajifanya kama hataki, lakini kimoyomoyo najua alikuwa anashukuru kuwa nimeenda.
Mwenzangu, umenishinda tabia.
Lakini nashukuru nilifanya yale maamuzi, kwa sababu mwisho alinipa faida. Nilimpata Alvin na pia nimepata kazi yangu.
Ehe. Una uhakika gani kama nakupenda?
Unamaanisha nini?
Unajua mwenyewe. Sio kwa ubaya, lakini kama unavyojua Alvin amekuwa na hisia na mimi kwa muda mrefu sana. Isije ikawa ameona na deni kwako kwa sababu umemhudumia. Ndio maana akaamua kuwa na wewe ili alipe deni lenyewe.
Hapana Ana, Alvin ananipenda na aliniambia hana hisia na wewe tena kabisa.
Hehe. Na wewe ukamwamini mwenyewe.
Na kwa nini simwamini?
Unajua wanaume ni waongo sana ipi. Mtu amekukataa muda wote huu. Eti leo namhudumia siku mbili tatu akupende? Ah, huo ni uongo.
Alvin ananipenda. Naona kabisa namna anavyoniangalia kwenye macho yake.
Ni tofauti na alivyokuwa ananiangalia mwanzo. I believe him. Yaani namwamini kutoka moyoni mwangu na ananipenda kweli.
Haya. Naona unaandika mashairi ya mapenzi. Kama unajiamini sana, mimi sina la kusema.
Muda umeisha, twende ndani.
Haya, kuna nini tena?
Nimekuja kukuambia kuwa kama ulivyotabiri, Jofu hajiamini. Amekuja kuniuliza. Nimefanya kila kitu kumfanya asikuulize tena. Ila sijui kama ameridhika, maana ana uhakika kuwa mimba ni ya kwake.
Kwa sababu ya upuuzi ulioongea akausikia, ndio maana.
Lakini madam, nilishasema kuwa sio makosa yangu.
Kwa hiyo sasa unaamua kunilaumu mimi. Ana, ulipoamua kunyanyua mdomo wako ambao tayari nimeshakwambia ufunge, ndipo ulipoingia katika hili tope na hutoweza kutoka mpaka likauke. Eiza ukauke nalo au utapambana utoke. Mimi sijali.
Hapana madam, sio hivyo. Umenifikiria vibaya.
Hilo mimi sijali. Utafanya kama ninavyotaka.
Nilikuwa naongea kwa sababu nilijua ofisini kwako ni salama. Kukaa na siri za watu ni kazi sana madam. Hapa penyewe nimejitahidi sana.
Haya, kaendelea na kazi yako.
Imekuchukua muda mrefu kwenda kula kama kawaida yako.
Kama inakuuma sana na wewe nenda ukale. Sija kuzuia.
Kwani una matatizo gani wewe? Yaani kila tukiongea unalipuka.
Jaribu kuweka mambo kwenye moyo uone kama hujalipuka kwa stress.
Hatujakuambia uweke mambo kwenye moyo.
Eric, unatakiwa kushukuru kwa sababu unaweka mambo mengi sana kwenye moyo wangu. Maana kama nikiongea humu ndani hapatakuwa salama.
Alvin amesema anataka kazi ambazo ziko pending ili azifanyie kazi, na tumekwambia hujafanya chochote mpaka sasa hivi.
Oh, nilisahau. Tayari nimeshajiandaa. Ngoja nielekee.
Unaongea naye wa nini sasa? Mtu ameshakwambia usimguse. Yaani unaweza kusema na mimba.
Boss lady walking in the room so bold, eyes like fire and a heart of gold. Mashindano ya ofisini, vita vya mwituni. But her crown stays steady, hakuna wa kuichukua. Boss lady, boss lady, shining like the sun. Boss lady, boss lady, ain't scared of no one. Ubinafsi na madaraka, lakini yeye huinuka. Mapenzi moyoni anapenda hata anapochoka. Wanasema maisha ni mchezo wa kisu, lakini ye anaendeshwa na hisia tu. Moyo wake ni ngome, hawezi kuvunjwa.
Tawala kwa upendo bila kufinyangwa. Jua linapozama bado anang'aa, hakuna giza linaloweza kumzuia. Boss lady, boss lady, shining like the sun. Boss lady, boss lady, ain't scared of no one. Ubinafsi na madaraka, lakini yeye huinuka. Mapenzi moyoni anapenda hata anapochoka. Mikono yake inajenga, si kubomoa. Hekima na nguvu zinamtoa mbali sana. Ni upepo wa bahari, utulivu wa moyo. Hata dhoruba hawezi kumzuia, endelea. Boss lady, boss lady, shining like the sun. Boss lady, boss lady.